Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Esha Buheti bado anazidi kuonesha kwamba inavyoonekana ni vita ipo kati yake pamoja na wapishi wenzake. Wamelipana pesa, wamelipa pesa watu ili wamchafue kwenye mitandao ya kijamii. Nimetoka kuletea story kwamba watu wanalalamika sana. Jana Juma Lokole aliweza kuposti post yake ambayo alisema kwamba tagini watu wenye customer care nzuri na mwatagi pia wafanyabiashara wenye customer care mbovu. Unaona bwana, sasa Esha Buheti akaangukia kwenye customer care mbaya. Watu wanasema kwamba Esha Buheti ana chakula kizuri kweli kweli, lakini hana customer care nzuri. Wahudumu wake wanajikuta wanajiona, wanajibu majibu ya hovyo watu. Ukimwambia hiki anakujibu hivi, yani sauti yenyewe ya unyonge na nini, unajua zile. So watu wakawa wanalalamika sana, lakini wanasema chakula chake kimenyoka, ni kizuri kizuri, halafu kitamu sana. Lakini Shilole yeye chakula chake hakimfikii Esha Buheti, lakini Shilole ana customer care nzuri, unabembelezwa, unapitiwa pitiwa, hata kama ulikuwa unataka kuondoka utakaa. Unaona bwana, kwa ya watu wanasema ukiwa mzuri kwenye engo hii, mimi nakuwa mzuri kwenye engo fulani. Kwa sasa watu wanasema Shilole ana chakula cha kawaida lakini Esha Buheti, Shilole ana chakula cha kawaida lakini customer care nzuri, Esha Buheti ana chakula kitamu lakini customer care yake ni mbovu. Esha Buheti bwana hapa tu akaja akasema kwamba wacha walipane, kama Mungu ameamua niwe hapa hakuna wa kunishusha. Kama huduma ni mbovu mbona chakula kinaisha, si wateja wangenikimbia? Akacheka akasema vita ya jikoni inataka nguvu kubwa my dear. Lakini pia Esha Buheti hakukomea hapo, akaja tena akaandika ujumbe mwingine ambao anasema karibuni sana, iftari ipo tayari. Kama Mungu ameandika ndio, hata mnichafue sichafuki. Chuki ni maradhi yasiyopona. Mwanzo alilipwa watu waseme nimehama Kijitonyama, nikanyamaza. Mkatuma watu waseme napika vibaya, nikanyamaza. Nao mnasema nina huduma mbovu. Jamani, kuna Mungu, msisahau hilo. Alafu kama huduma ni mbovu, mbona chakula changu kinaisha? Au nawauziaga majini? Kila mja na riziki yake, Mungu humpa amtakaye. So tusilazimishane kuongea, please please please. Hayo sio maisha yangu. Mi najua kupika tu, kuongea sijuagi. Mi najua kupika tu, kuongea sijui. Baada ya kusema hivyo, yakaja akasema kwamba hawa mastaa wanachingamishwa. Jamani, au ndo wanachonganishwa. Anasema hakuna mtu anatuma watu kuharibu kwa mtu fulani. Ni vile hapa kati kuna watu wanatengeneza mazingira ya uchonganishi. Si wote watakupenda. Hekima kubwa na majibu mazuri ni kufanya kazi na kuendelea kuboresha huduma. Wao wanakuja kusema chakula kibaya, sijui fulani kahama, na watu kwamba sijui fulani kahama, wana ajenda zao, sio? Anasema lakini si Esha Buheti, kwamba si Esha Buheti wala si Shishi. No one anapoteza muda kumharibia mwenzake. Anasema msiwasikilize wabongo. Mkitaka kuwasikiliza wabongo mtajikuta mna uadui for nothing. Acheni wabongo wenye comment za kipumbavu wazidi kucomment. Unaona bwana. So huyu hapa anasema kwamba Esha Buheti aache kudhani kwamba kuna watu au kuna mtu ambaye anachukua time yake kwenda kumharibia yeye. Anasema hata Shilole hawezi kutuma watu waende wakamharibia Esha Buheti. Na watu of course watu wengi wanahisi kwamba labda Esha Buheti yeye anamrenga Shilole, kwamba Shilole ndo anayefanya haya yote, analipa watu ili waende wakamchafue Esha Buheti ili Shilole apate watu wengi. Huyu akaja akasema alafu aache kumuinvolve Mungu kwenye mambo yanayohitaji correction. Ni kweli huduma ni mbovu. Hakuna kwamba hakuna anayekuchongea wala nini. And no one wants kuharibu hiyo biashara yako. Ila utajaribia mwenyewe usipobadilisha system kwenye biashara yako. Mimi naona tafuta huduma wahudumu wengine. Maana ulionao watakuharibia and you will never see anyone again. Jamani, kuna huyo anayepokea oda kwa simu. Ukiuliza kuna nini, anajibu kwa hasira, utafikiria mgahawa ni wake. Ukienda Kijitonyama penyewe, jamani, wahudumu wananyari as if Azifu wako Ikulu. Anasema wakati shida zimewajaa mpaka basi. So ni hivyo tu, usimweke Mungu kwenye hamna. We fanya marekebisho uone kama watu watalalamika tena. ESHA BUHET, ukiambiwa usichukulie vitu personal. Uoga wako ni kwamba uoga wako ni Shishi kuja Kijitonyama. Na hiyo sijui Mungu atalipa kwamba na hiyo sijui Mungu atalipa kwamba atalipa akilipoe. Jamani hapa sijui ameandika nini. Anasema hao mnaosema walilipwa wakati wanakabidhiana pesa, nyie mlikuwepo. Anasema ulisign hiyo contract yao wewe ESHA BUHET unaposema kuna watu wamelipwa. We African tunatumia mechanism of defense mbovu bila kutaka kuingia gharama na mazingira yako jamani. Ui, anasema ila napita kwamba ila kupika unajua sana, unajua mpaka unajua tena. Ndo hivyo, punguza kujiona we ni mnyonge. Unaona bwana, na pale ambapo unafanyiwa marekebisho rekebika, mambo yatakuwa fresh. So huyu hapa anamwambia mazingira yake pia pale Kijitonyama sio poa. Lakini pia hata Shilole pia sasa hivi kahamia Kijitonyama. Kwa hiyo maana yake kuna challenge pale. Ndio maana huyu hapa anasema kwamba uoga wake huyu mwanamke Esha inawezekana anamuogopa Shilole. Mwingine pia akaja akasema kwamba lakini binadamu mahasidi miaka yote hiyo hamjawahi sema customer care mpaka Shishi kaenda karibu na ESHA BUHET ndio mnaanza nongwa. Acheni unafiki dada, acheni unafiki dada anajua. Alafu kuhusu kutopata huduma nzuri, kwani toka mzaliwe hapo tu ndo hamjahudumiwa vizuri. Mimi nampenda yeye na kila kitu chake, yeye na sio mnafiki. Mwingine pia akaja akasema kwamba ni kweli kabisa, niliendaga pale mchana, yani wale wadada wa pale wanakuangalia juu chini tangu unavyoingia hadi unakaa, alafu unasubiria wakuhudumie, wala hawajali na unawauliza wanasema chakula hamna. Yani ni Waswahili wadada wa pale, do sijawahi kuona. Haya bwana.